Asante sana ndugu mwandishi. Kwa mujibu wa utaratibu ambao tumejipangia na ambao upo, tunapokuwa tunakamilisha dirisha la usajili, kuna utaratibu wa kuweza kupitisha fomu zile kwa namna ya utaratibu jinsi zinavyohitajika kuwa fomu zenyewe ziwe zimejitosheleza na ziko rasmi. Lakini baada ya hapo kuna swala zima la kuweza kutoa zile block registration zile ili kuona namna gani kwa wachezaji wale wameingia katika system ambayo ipo. Hata kama msimu huu tuna mfumo wetu wa system ambao tutakwenda nao vizuri. Lakini jambo jingine ni kwa ajili ya kuangalia masuala ya pingamizi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo utaratibu upo kama vile ambavyo tumejipangia, na ndio maana utaona tumetoa muda dirisha, lakini pia tumetoa muda once wanapokuwa wanapata matatizo makubwa wanapokuwa wanatumia vilabu vyao. Kwa sisi kama federation tumekuwa mstari wa mbele kulisisitiza hilo, na si tu hilo, zaidi ya hayo kuona kwamba mpira wetu sasa tunautoa katika hali ya mazoea na kupeleka katika hali iliyokuwa ni ya usahihi na ya viwango. Kwa hiyo kwetu sisi ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavitilia mkazo, na umezungumzia jambo la msingi kabisa. Tumeona baadhi ya vilabu namna ambavyo vinashindwa kuweza kuwajibika kwa wachezaji pale wanapotokea matatizo makubwa baada ya kuwatumia pale wanapokuwa hitaji, wanapokuwa wazima. Kwa hiyo sisi tumekuwa mstari wa mbele katika hilo na tunatumaini kuona kwamba kwa mabadiliko makubwa ambayo tumedhamiria kuyafanya msimu huu katika ligi zetu, na hayo pia yatakuwa ni miongoni mwa mabadiliko ambayo yatakwenda moja kwa moja kwenye vilabu vyetu.